E bana, kumbe kuna mambo mengi sana mazito na magumu yaliyojificha baina ya Esma Platnumz pamoja na baby daddy wake ambaye ni ex wake kwa sasa hivi Petit Mani wa Kuache, ambao alifanikiwa kuzaa mtoto ama kupata mtoto mmoja ambaye ni yule Taraji, mtoto wa mwisho wa Esma Platnumz. Tulikuwa tunajua kabisa kwamba ni watu ambao walikuwa kwenye mahusiano na wameachana, na the way tulivyokuwa tunamuona Taraji ni mtu ambaye ana furaha na mara kwa mara tulikuwa tunamuona na baba yake, japokuwa si mara kwa mara sana. Kwa hiyo tulikuwa tunajua labda wameachana, lakini kwenye malezi ya mtoto baba ana play part yake. Lakini bana, kumbe sivyo ambavyo walikuwa wanaitafsiri, ama sivyo ambavyo, yani vingi sana tulikuwa tuvifahamu kuhusiana na haya hapa. Esma Platnumz mara kwa mara amekuwa akizungumza kwa habari ya kwamba yeye Petit Mani wa Kuache hawajibiki katika kumtunza mtoto wake na mambo mengine kama hayo. Huku leo Petit Mani amekausha vilivyo katika kipindi cha Uhondo EFM, amepata kufunguka mengi sana, na hata kwenye live yake Petit Mani kilikuwepo, lakini sasa hivi hauwezi kukiona. Ilikuwa ni muda ule ambao yuko pale kwenye hiko kipindi ndio alipata kuzungumza mambo mengi sana, namna ambavyo Esma Platnumz anambania Petit kumuona mtoto wake, na si kwamba yeye hawajibiki ama play part as a father kwa mtoto wake. Yeye anakwambia anapenda sana kuwa karibu na watoto, hakuna kitu ambacho anakipenda kama watoto, na ndio maana hata juzi kati tu hapa alipata kusherekea na sisi baraka za yeye pamoja na girlfriend wake wa sasa hivi. Mara tu baada ya kumzalia mtoto pale pale hospitali alimvesha pete. Ni dhahiri kabisa unaona Petit Mani ni mtu ambaye anapenda watoto. Sasa kitendo ambacho kinamuumiza zaidi ni pale ambapo anaona Esma Platnumz hampi uhuru wa yeye kumuona mtoto wake mara kwa mara. Unafahamu hizi kesi mara nyingi sana zipo. Kabla sijaendelea na mengine ambayo Petit Mani amezungumza kwenye hiki kipindi, lakini pia hata kupitia kipindi cha ICU ambacho kitaruka siku ya Ijumaa, pia Petit Mani amezungumza mengi sana. Lakini mule mjadala ulikuwa mzito zaidi kwa sababu Juma Lokole ambaye ni family friend wa Diamond Platnumz na kidogo kama wanakaa ukaribu fulani hivi na wakina Esma, alikuwa anajaribu kutomuelewa Petit, huku akisema wewe hutoi matunzo kwa mtoto. Petit Mani alikuwa anajitetea kweli kweli na kusema mimi ada mbona natoa, kama ningekuwa sitoi ningeenda kwenye dawati kufanya kitu gani? Kwa sababu anasema kwamba alienda hadi kwenye dawati la jinsia kupeleka haya malalamiko na wakaitwa wote, unaona. Kwa mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Pia Juma Lokole ana madongo yake, watu wamemwakia kweli kweli mara tu baada ya kuingilia kati na ilikuwa kwenye kipindi. Sasa inakuwaje mtu unakuwa kwenye kipindi alafu unajisahau kama upo kazini, bana, unatetea ndugu. Mambo ni mengi sana, lakini unafahamu hizi kesi bana huwa ziko nyingi sana. Unakuta watu wapo kwenye mahusiano, mmefanikiwa, mmezaa vizuri, alafu baadaye mkaja kuachana. Mwisho wa siku mtoto kule upande atakapokuwa kuna hali fulani hivi mama anaweza akambania sana ule mtoto hata kumuona baba yake, ama kutengeneza chuki. Nategemeana mmeachana kwa staili gani, lakini wale watu ambao hawana uelewa huwa wanatengeneza sumu kwa watoto wao. Na ndio maana kila siku huwa nampa credit sana Zarina, ama watu wengi sana wanampa credit Zari kwa maana kwamba ni mtu ambaye no matter vimetokea vitu gani kati yake na Diamond Platnumz kwa kipindi cha miaka mingapi sijui ile, lakini bado hakuwahi kuwalisha sumu watoto wake kwamba yule sio baba mzuri kwenu, si nani. Alikuwa anajaribu kuwalea wajue kabisa kwamba baba yenu ni yule, akiona kwenye TV the yes, yule ni baba yenu. Ndio maana hata walivyokuja kupatana haukuona uzito. Tiffah na Nillan walikuwa wanamshangilia baba yao, na ndio maana mpaka sasa hivi Zari na Diamond maisha ambayo wanayaishi ni katika hali ya kuwaweka sawa watoto wao, ama hawataki watoto waelewe kitu gani ambacho kinaendelea kwao. Ndio maana Zari always huwa anasema yeye unapomuona karibu na Diamond ni kwa ajili ya furaha ya watoto wake. Watu wanashindwa kuelewa namna ya kuishi kihali ya co-parents, na ndio maana wengi sana wanapelekea kusema Diamond na Zari kuna kitu ambacho kinaendelea. Well not, ni kwamba tu ili kuwatengenezea watoto mazingira mazuri huko baadaye. Unajua wale kuna vitu kabisa wanavifanya kwa ajili ya watoto, hata kwa habari ya kuinvest na kila kitu, kitu ambacho nimekisoma kwa Diamond na Zari. Sasa ukija kwenye upande wa Petit pamoja na wote ambao tayari waliachana ilhali wakiwa na watoto, kuna mengi sana ambayo yapogo. Na hizi case natumaini hata ustawi wa jamii pamoja na pamoja na dawati la jinsia nahisi huwa zinapokea sana malalamiko mengi sana ya hizi kesi, kwa sababu yapo, sijui kwa nchi nyingine, lakini kwa kibongo bongo hapa huwa ipo. Hakuna yani hakuna watu, yani hakuna kitu kinakuaga, yani kinaendeleaga vizuri kati ya ukoo parents. Yani asilimia chache sana huwa wanaishi vizuri, asilimia kubwa huwa wanamezesha sumu kwa watoto wao na mambo mengine kama hayo, huwa wanabania watoto kwenda kumuona baba yao. Mara nyingi sana watoto wanabaki kwa mama, unajua asilimia kubwa sana. Ni wachache sana ambao wanabaki kwa baba, labda mtoto apende kwamba mimi nataka nikae kwa baba, lakini ndo hivyo bana, endapo mtoto akiwa kwa mama, sumu nyingi sana huwa zinapelekewa kwa baba. Sasa ndo kitu kilichomkuta Petit Mane. Kupitia hiki kipindi na kipindi cha ICU pia amezungumza mengi sana. Alichozungumza kwenye ICU, lakini pia hata kwenye Uhondo ameenda kuzungumza hicho hicho, kwa maana kwamba anasema Esma Platnumz anambania mtoto wake. Petit anakuambia mara ya mwisho kumuona Taraji ni mwezi wa 3, na hata kuzungumza naye pia azungumze naye mara kwa mara. Unafahamu kuna familia nyingine mtoto anaruhusiwa kwenda kwa baba yake weekend labda, unajua, lakini Petit anakuambia yeye anajitahidi sana, ada anatoa, anapewa, yani tuseme anawajibika kwa kila kitu kwa yule mtoto, lakini hapewi uhuru wa kuwa naye yeye kama baba. Ndio kitu ambacho kinamuumiza zaidi na kilimfanya mpaka aende akapeleke hiyo kesi kwenye dawati la jinsia, lakini matokeo yake hakuweza, lile dawati alikuweza kumsaidia kwa sababu alivyopeleka barua ikaandikwa, akapelekewa Esma Platnumz ya kuitwa sasa aende aitwe kule ili wakae chini pale dawatini na wazungumze imekuwaje na tufanye kitu gani. Lakini Esma barua ya kwanza, mwito wa kwanza ama barua ya kwanza hakwenda, barua ya pili hakwenda, barua ya tatu ndo Esma Platnumz akaenda pale, lakini kwa bahati mbaya Petit anakwambia yeye alikuwa safarini, lakini alivyorudi alienda pale kwenye dawati na kuuliza kesi yake, kuulizia kesi yake inaendaje, lakini hakuweza kupata majibu mazuri, akawa tu ndo hivyo, wakubaliana waitane, lakini wakawa wanapiga tu kalenda kesho kesho, lakini dawati anasema halikumsaidia. Lakini aliamua kwenda kwenye dawati kwa sababu alikuwa anaumizwa zaidi kwamba mimi na play part yangu vizuri, inakuwaje huko nasikia maneno kwamba mimi siwajibiki kama baba. Sababu Petit anakwambia Esma Platnumz kwenye baadhi ya interview anamsikia anazungumza hivyo bana, kwamba yeye play part kama baba, wakati yeye anajua kabisa hata mtoto amempeleka yeye shule, amehitaji hapo East Africa, amepeleka yeye shule na amelipa ada temu ya kwanza January, unaona amelipa hela na hata pia temu ya pili, na ni mtu ambaye anampenda sana. Unaona kabisa hata wanavyofanana Taraji na Petit, ni watu ambao wanashibana sana hata wakiwa pamoja. Sijui sasa hivi Esma Platnumz anamjengea mtoto wake mazingira gani, lakini kama anamkataza hata mtoto kwenda kwa baba, jua kwamba hata mtoto sidhani kama anaambiwa mambo mazuri kuhusiana na baba yake. Mwisho wa siku mtoto anakuwa na chuki kwa baba ambayo imesababishwa na mama. Haya mambo huwa yapo na yanakosti sana watu wengi. Kwa hiyo ndo hivyo bana, Petit amepata kueleza mengi sana. Lakini nikirudi kwenye upande wa kipindi cha ICU pia Petit alizungumza, unaona, na alivyokuwa anazungumza pale Juma akaonekana kuwa mkali kweli, amejisahau kama yupo kwenye kipindi. Na unafahamu kazi anayoifanya Juma Lokole just ni kama kazi zetu za uandishi wa habari, presenter. Kwa hiyo unatakiwa miiko ya kiuandishi wa habari hautakiwi bana, unatakiwa kubalance, hautakiwi kuegemea upande mmoja. Na ndio maana sometimes watu tunaambiwa sisi hatutakiwi kuwa na timu, hautakiwi kuwa na chama, kwa sababu ukizidisha mapenzi upande mmoja linakuwa ni kosa. Juma Lokole amefanya hiko kitu, amejisahau kama yeye yuko kazini, akajikuta ana panic zaidi, asema wewe hapana, wewe muongo, wewe hauhudumii mtoto. Piti amwambia wewe, mimi sihudumii mtoto, ningekuwa siumii kweli ningeenda kwenye dawati. Kwa hiyo Juma Lokole jambo hilo amelifanya la kumponda zaidi pale wakati angetakiwa amsikilize na kusolve ama kushauri ama kufanya, lakini yeye aliamua kuegemea upande wa familia yake kwa kile kitu ambacho anakisema Esma Platnumz ama anakiona katika familia, jambo ambalo limewakera wengi na comments za wengi ni kama ifuatavyo. Kuna yule pale comment akasema jamani Juma. Mwingine hapa comment akasema Juma umejisahau upo kazini. Lakini huyu hapa Maimartha akasema Juma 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 wa dada Mai. Mwingine alicomment hapa akasema honest Juma ufai katika iko kipindi. Sisemi sababu ya Petit maana si fan wake wala huyo Esma, ila likija suala la Wasafi unachoteka haupo sawa kama umeajiriwa na DSTV, hustahili kabisa, wakutoe kwenye hicho kipindi, hufai. Unaona? Ye Juma yupo upande wa usafini sana, ama yuko upande wa familia sana. Sasa inapokuja kwenye masuala ya kifamilia kidogo anakuwa kama da, jamani kazi muda mwingine zinakufunga.
Anyway, huyu mwingine alicomment hapa akasema huyu Juma timu Yuda na akiendelea kipindi kinakufa. Huyu hapa anasema Juma unaharibu kipindi ikifikia kwa family ya Dangote. Huyu hapa anasema sema kitu kimoja Juma, unakosea ukiwa katika hii tasnia, hata kama ni kanjanja na maanisha umedandia ukuisomea kabisa, unatakiwa ufuate ethics of journalism. Kijana, yani hapa unamaanisha maadili ya fani ya uandishi wa habari, na unatakiwa usiwe based upande mmoja, hata kama fulani ni mtu au ndugu yako, unatakiwa uwe normal na ili ubalance story, sio unakurupuka tu. Shame on you. Unaona huyu amecomment kile kitu ambacho nimekizungumza. Ethics za journalism haziruhusu kabisa kwamba yani mtangazaji uegemee upande mmoja tu, hata kama huyo naye mhost ama huyo mtu unayemzungumzia ni ndugu yako ama una ukaribu naye kiasi gani, unatakiwa ufuate miiko, na sio kwenye uandishi wa habari tu, katika kazi yoyote ile. Unaona, hautaki kubeza upande mmoja, unatakiwa balance na issue nyingine kama hizo. Sasa Juma iko kitu kimemkuta, amejikuta na panic kweli kweli. Mwisho wa siku kwenye kipindi wamefukuzwa wote, tokeni bana, Juma pamoja na Petit Mani. Mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Anyway, huyu hapa mwingine akasema Juma tatizo shoga yako Esma unatetea. Mwingine akasema ukiwa kazini hautaki utetee upande mmoja, Juma unafeli. Huyu hapa anasema mbona tunafukuzwa tena jamani, amenukuu. Yes, amenukuu Juma Lokole alivyokuwa anazungumza pale walivyokuwa wanatolewa. Hapa nimekuunganishia story, nimekuunganishia interview za sehemu zote mbili, za kwenye Uhondo ambao ni leo imeruka, lakini kuna hii hapa ya kutoka ICU. Ukienda kwenye page ya Juma Lokole pia unaweza ukaikuta. Ni maandalizi ya kipindi ambacho kitaruka Ijumaa, kwa sababu unafahamu ICU inaruka kila Ijumaa, DSTV pale Maisha Magic Bongo. Kwa hiyo ndo hivyo bana. Kwa hiyo watakuwa na Petit ama walikuwa na Petit katika mahojiano hayo, ndo imeonekana hivyo. Na hizi comment pia zinapatikana kwenye posti ya Juma. Yale ambayo amezungumza yote kwenye Uhondo ndiyo aliyozungumza kwenye ICU. Sasa mwingine hapa akaja akacomment akasema sasa huo ndo ufanyaji kazi, unaharibu kipindi sasa. Mtuhumiwa ndo alitakiwa kupaniki, sio wewe, ka hizo kazi hazikufai. Huyu hapa anasema kwamba tatizo la Juma unaleta kujuana kwenye kazi, hata mimi ningekutimua. Huyu hapa anasema Lokole anamtetea shoga, unamtetea shoga yako, na ni kweli Esma Platnumz unajua yupo karibu sana na Lokole. Anyway, mwingine hapa alicomment akasema haikutakiwa Juma aonyeshe kwamba unatetea, maana hiyo kazi, maana hiyo ni kazi na kila mmoja mngemfuata kwa wakati wake, hata mahakamani, hata kama baba hakimu hana ruksa ya kutetea. Hapo tu ndo huwa unaharibu kipindi, hautaki kuwa msemaji wa mtu, nyie mpo kazini. Mwingine akasema Juma haufai kufanya hivyo, unafanya uonekane unatetea upande fulani, kipindi hakitafika mbali kuangaliwa na watu wengi. In short, rekebisha wazingua. Mwingine akasema Juma unyamaze, ufukuzwe Wasafi. Bana. Mwingine akasema kwamba Juma utaharibu ka huwezi tetea, ushaharibu ka huwezi tetea ugali wako kistaarabu kwani bana. Anyway, mwingine hapa alicomment akasema Juma ukiwa kazini kaa kati, ona sasa mpaka hatujapata umbea, unaona. Kondo hivyo bana. Ise huyu hapa anasema Juma mwali wangu unaharibu kipindi kabisa, hata kama Esma ni shoga yako haupasi kupaniki, kama wewe ndo ulishikia jamani maneno we. Huyu hapa anasema linapokujaga masuala ya WCB Juma namchukia, hatakagi kukubali ukweli. Kwa hiyo comment nyingi sana zikimsema Juma namna ambavyo alimshambulia Petit wakati Petit alikuwa anajaribu kueleza situation ilivyo kati yake yeye na mzazi mwenza kwamba hapati uhuru, na anakwambia juzi kati tu alienda South Africa, alichukua vitu vingi sana lakini alishindwa kuvifikisha kwa sababu anajua vitakataliwa. Anakwambia ananunua vitu akipeleka pale vinatupwa, yani tuseme vinakataliwa, havipokelewi. Mtoto yule haruhusiwi kupokea kitu chochote kutoka kwa baba yake. Unajua katika akili tu ya kibinadamu na kikawaida inaumiza sana hilo jambo, ukizingatia ni damu yako. Kosa gani ambalo umelifanya kubwa mpaka mtoto ahusishwe? Did you see? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni mambo ambayo watu tunakosaga tu uelewa katika kuyafanya. Juma si mtu wa kwanza kulalamika kuhusiana na haya. Kesi nyingi sana huwa zinatokea na kuna watu ambao kweli kabisa wanapaswa kuigwa kwa maisha yanayoishi kwa parent, lakini si watu ambao wapo kwenye mahusiano. Ndio maana nikasema like Zari and Diamond, watu wengi sana wanawasema, watu wengi sana wanadisi, lakini yao yanawanyokea na wanafanya kabisa vitu kwa pamoja kwa ajili ya faida ya watoto wao. Hivyo hivyo kwa Esma Platnumz, sijui anafeli wapi jamani. Si aige mfano kutoka kwa nanilia, kwa kaka yake Diamond Platnumz. Mimi sielewi jamani. Anyway, hebu mtazamo wako ni upi kutokana na haya? Drop comment yako na tutapitana, lakini kwa habari nyingine zaidi.